Karibu Tuzo Online.
Na uhakika kwa kukiangalia kikosi changu jinsi kilivyo sasa hivi, sana sana tunachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, sisi Simba Sports, hizi mechi sisi ndo tunazozitamani, hata wachezaji wetu ndivyo wanazozitamani. Hii ni klabu bingwa kaka, hii ni klabu bingwa.
Waarabu kule pasi.
Wakae waelewe wapenzi na wanachama Simba Sports, hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa wanacheza mabingwa wale wenye kuwa na uwezo wa kujipambanua katika kiwango cha soka. Hatuko shirikisho, hatuko shirikisho. Kule shirikisho sisi siku nyingi tunakuwa hatuna hamnako kama kivile. Tukishaendaga kwenye shirikisho ujue tushafeli. Kwa sisi tuko kwenye klabu bingwa. Sisi shirikisho na tutaka niwaambie wana Simba zangu.
Kwa hiyo yule alosema kombe la shirikisho ni kombe la losers alikuwa sahihi.
Ndio maana yake. Shirikisho ni watu waliofeli. Sisi hata ukiangalia shirikisho na tutaka niwaambie tu wana Simba zangu. Hii shirikisho sisi tushafika mpaka fainali. Hii shirikisho watu wanaiona, sisi tushafika mpaka fainali. Hao ambao waliofika sasa hivi shirikisho ambao wanajisifia kila kitu. Kwenye hii klabu bingwa tulikopo sisi, hatua ile ya makundi tu, wao mara ya mwisho kufika ni mwaka 70, ilikuwa mwaka 98. Mwaka 98 kwa wale wenye kumbukumbu. Kwa ndo maana mimi kama mimi nachotaka niwaambie wana Simba, hatua tuliofikia sisi huku kwenye klabu bingwa, wale wenzetu watani wetu wale wajadi, mara ya mwisho kufikia hatua hii ambayo tuko kwenye makundi, tulikuwa kwenye makundi, wao mara ya mwisho mwaka 98. Huko kwenye shirikisho sisi tushafika sana hatua ambayo wao waliofikia. Ndio maana utakuta sisi hata yani hatujisikii raha sasa hivi tukiwa tukishiriki shirikisho tofauti na hii klabu bingwa. Wao kwa mfano na sisi, wao walikuwa wanacheza klabu bingwa, wamefeli, wamekwenda kule kwa maferia. Sisi tuko kwenye klabu bingwa, tuko na mabingwa wenzetu wa Afrika. Sasa hivi tuko wanane. Tuko wanane katika Afrika, nafikiri ndo kama unavyoona. Kwa hiyo unachotaka unachowaambia wana Simba, dua na sala kila kitu. Lile pira tulilopiga Dar es Salaam, pira Sapeda, tunalipeleka kwenye uwanja wa Muhammad. Wanamuita Sumu Muhammad wangapi?
Mohamed wa tano.
Tunapeleka pira Sapeda kule. Tunaenda kupiga pasi nyingi, pira kubwa. Kwa hiyo ile slogan yangu ya kusema safisha pendezesha Dar es Salaam, ambayo slogan ya Amos Makalla ndio mwenye Dar es Salaam yake, tunaenda kuipiga Morocco. Watu wana Simba wote nachotaka niwaambie wasiwe na pressure aina yote. Kule tunaenda kupiga pira kubwa, pira letu Sapeda, pasi na shaka aina yote, ball position ya kumwaga yule Mwarabu atuamini tutakachomfanya. Dua na sala kila kitu, tukimtanguliza Mungu wetu mbele na imani. Mwarabu kule tumemkosa sana sana goli mbili, akijitupindua na kula tatu, vitu vinawezekana. Nia tunao, uwezo tunao, kila kitu tunacho. Kwa hiyo tunajiamini, tuna kila kitu katika timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo tunataka niwaambie wana Simba wasiwe na pressure na yote, ushindi kule lazima Mwarabu tumuue kwa upe tena. Mwarabu ule sisi tunamchinjia huku shingoni huku. Analala tunafanya kummang'anyua huko huko ngacha piga ua, na uhakika 100%. Tukiendekeza tu dua zetu na sala zetu kama mshikamano tulioonyesha ile mechi tuliocheza nao wa idadi hapa Dar es Salaam, nafikiri mwenyewe uliona kuna jamaa zetu waliotoka mikoa mbalimbali, waliotoka nje ya nchi, kina Hussein Alalei yule ambaye sasa hivi kafikia Londoni, wa London, ambaye wa Katavi pale alikuja kuangalia game. Filipo Nzinza yule Peter Nzinza wa Geita, nafikiri ulimuona. Kwa hiyo wako wengi wakina wenye Zanzibar yao, wakina Jabu Hamisi engineer rais wa Petro. Tulimuona akiwa na rafiki yake kipenzi Andrew Mlai tu, alikuwepo. Dua na sala zao tumeziona. Kwa hiyo nachotaka niwaambie tuna Simba, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, wasiwe na pressure aina yoyote. Yote anataka kuweka dau, kuweka nini, watu waweke. Tule vizuri, tujiandae. Ijumaa ndio siku yetu sisi ya kupata burudani, tusiwe na pressure aina yote. Tunawapiga wale. Wale ukiangalia na walaja ni vitu vitu tofauti. Wydad wako slow. Wale laja wanakimbiza. Wydad wako slow. Hawa wa Wydad wako slow, laja wanakimbiza. Kwa hiyo sisi Simba Sports kwa kasi tuliokuwa nayo, wale hawatoboi, hawatoboi.
Lakini si uliwaona walivyowatafuta da?
Nina imani. Niliwaona kiwa wenyewe wanajua, wanatujua sisi, wanatujua. Kimpira wale hatuwezi. Wale kwenye limibaruti baruti mimoshi moshi pale kidogo wale wanatuweza. Lakini kwenye football ile lenyewe
Ile mibaruti ile unajua kwao wanakuwa vichaa kweli wale.
ndio maana yake limebaruti kwa shami moshi moshi ile wanatuweza. Lakini kwenye football pale chini pale ukiangalia kuna Robertinho Oliveira.
Blazire na Juma Mgunda Guardiola mnene. Bolu mwenyewe sema bolu tembee. Kule tu bolu kule bolu linakimbia tu kakaangu. Kwa hiyo naye
Haitawachanganya wachezaji?
amna kaka, mimi na kikosi changu nakiamini mno, nakiamini mno pasi na shaka aina yoyote. Na kikosi bora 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 kupita maelezo kakaangu. Na kikosi bora, kikosi fire, kikosi moto. Timu yangu kama hivyo nataka nikwambie kakaangu, kwa nini najiamini? Simba yangu sasa hivi imekuwa Simba kachumbari. Kwa nini kachumbari? Kachumbari ina mchanganyiko wa vitu vingi. Kuna mandimu, kuna mapilipili hoho, pana makaroti, manini ili upate kachumbari. Kwa hiyo kikosi changu mimi kwa nini nakita kachumbari? Wachezaji niliokuwa nao, na wachezaji kutoka Mali, na wachezaji kutoka Senegal, Kongo, Kenya, ni mchanganyiko. Kwa hiyo na uhakika wengine na Watanzania hapa kama unavyoona. Kwa hiyo nina imani pasi na shaka yoyote. Wana Simba tusio na pressure yoyote yani. Wale tunaenda kuwapiga pale pale kwao. Kwao hawatuamini kitakachotokea. Tujitayarishe tukipokea timu yetu airport kakaangu.
Baleke ameshindwa kumfunga mtani tu, lakini amekuwa moto sana, na mara ya mwisho kule Morocco alitupia goli dhidi ya Raja Casablanca. Moto wa Baleke kwa hivi sasa utaenda kuendelea tena kwa Mwarabu?
John Baleke nafikiri wewe kupata bahati tu kuonana na mimi. John Baleke mimi aliniambia mwenyewe bwana Pasi Milionea, mimi nikichezaga na timu zile za kaskazini huwa napendaga sana kuwafunga kwa sababu wale ukishawafunga wale unakuwa tayari cheki imesainiwa, yani unakuwa tayari kunakuwa ni kitu chepesi sana kwenda Europe. Kwa hiyo yeye target yake ni kuwafunga wale, na wale unajua wanajulikana. Kwa hiyo ukiwafunga wale Europe unakwenda tu faster, timu zinakuchukua tu faster. Kwa hiyo akili yake ni yake na mazumuni yake, ndio maana anapiga mpira na John Baleke anapenda sana akiwafunga wale, na ile kitendo anavyoenda kuokota wenyewe mpira kwenye nyavu anafurahi, anasema papa pase milone bamerokota benyewe kunyavu. Yani yeye anafurahi, mtu akiona anaokota mpira kwenye nyavu anafurahi mno. Yani yule anapenda sana kufunga. Na isitoshe kakaangu, kuna siri moja tu nataka nikuibieni, sikutaka watu wengi waijue. Mimi nilibahatika kuona mazoezi ya mwisho hapa, timu inaandaliwa iondoke. Yule dogo Salim, yule kipa wetu, yule dogo Salim, yule kocha wa makipa, nilienda mimi bichi Coco Beach. Yule kocha wa magolikipa alikuwa anachota maji kwenye kisado. Anachota yale maji, anamrushia, yani anarusha maji kile kisado anabaki nacho kocha. Kila kirusha yule kipa cha ajabu alikuwa anadaka, kidaka hivi anadaka na maji anabaki naye mikononi. Hii nikawa nashangaa kipa mikono yake imekuwa mikono sumaku au vipi? Kumbe ni mazoezi mbadala ambayo alikuwa anayafanya. Unajua wakati naenda kwenye mazoezi, labda ningekuwa mimi peke yangu, labda watu wangesema labda muongo. Nilikuwepo na ndugu yangu, kakangu mkubwa Swebe J Mane ambaye anaitwa Swebe Mwambagi Grant. Akaniambia Pasi Milioni, timu leo inafanya mazoezi Coco Beach, twende tukaangalie. Tulifuata pale daktari wetu, yule daktari yule wa Simba Edi, kuna vifaa alikuwa anavihitaji kwa ajili ya wachezaji. So unajua vinapatikana Grant eh? Kwa nilipokwenda pale kumwangalia yule kipa, nika huyu kipa mbona anafanya, huyu kocha makipa mbona anafanya mauzauza? Akimrushia yule dogo bwana anadaka ile maji. Mama toba, hiki nini tena? Mazinga ombwe nikawa nimesogelea, kwa hiyo nikawasiamini macho yangu. Kwa hiyo kwa kifupi maandalizi yote kwenda kumngoa Mwarabu. Kwa hiyo nina imani kwa kikosi changu jinsi kilivyo kakangu, na uhakika tutapata matokeo pasi na shaka ya aina yoyote kakangu. Najiamini mno, najiamini mno kupata matokeo kwa jinsi kikosi nilivyoona, jinsi kilivyoandaliwa kwa ajili ya kupata matokeo kakangu.
Pasi Milioni tumalize. Umemwona mtani kaenda kupiga pila kubwa sana kule Nigeria, anakuja kumalizia da.
Nawapongeza hii yote kwa ajili ya kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Nawapongeza walichokifanya, sababu wamekwenda kwenye sehemu ambayo ndio size yao. Huku kwenye klabu bingwa wametuacha sisi wakubwa, wakubwa wenzao, sababu wao kwenye ukubwa huu wa klabu bingwa hawauwezi. Huu shughuli ya klabu bingwa huu ni tofauti, wao imewashindwa, sababu wao tulikuwa nao je klabu bingwa. Kwa hiyo kwenye klabu bingwa wao wametokota, wamefeli. Kwa hiyo walikofeli kwa klabu bingwa wakaenda kule shirikisho. Kule wao sasa hivi ndo wanaona size yao, ndo wanashangilia kweli kweli kwamba kule, yani kwamba kule ndo kwa wao. Huku kwenye klabu bingwa sio size yao kabisa. Huku kwenye klabu bingwa na hakika ndo angekuwa anazidi kuzalilika, kwa sababu katika kumbukumbu zangu mara mwisho walikucheza kama nilivyokuambia kwenye klabu bingwa ile 98 walikuwa Raja wale waliowapiga ile goli 6 wale, 6 bila. Kipa kipindi kile wanaye alikuwa anapenda kuvaa kapelo na alikuwa anaitwa Peter Manyika. Kwa hiyo huku kwenye shirikisho vile wanavyoshangilia sio kwamba labda wanaona kama vipi, ni ndio size yao, ndio mazingira yao, kwamba wamekula chakula kutokana na uwezo wa kufinyanga tonge zao. Kwa hiyo kule ndio kwa wao.
Huku kwenye klabu bingwa sio saizi yao, huku kwenye klabu bingwa ndo kama sisi wakubwa ambao tunajulikana na CAF, tunajulikana na FIFA kwamba Simba Sports Tanzania ndo timu kubwa pekee, na ndo hicho ambacho Mungu alichowajalia wenzetu kwamba wamekwenda kule kwenye kidogo wanafanya vizuri kutokana na saizi yao. Kwa hiyo nawapongeza, inshallah watafika mbali kwa kule walikokwenda, lakini sisi Simba Sports kule tena sio saizi yetu, tushatoka sana kule, tushatoka sana.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Ndio maana yake tusidharau bajaji, ndege atufikishe nyumbani. Mshamba elewi sana sana, nachoambia wana Simba Sports tusio na wasiwasi kule, tunaenda kupiga pira sapeda, mipasi ya kutosha. Watani walipokwenda kule sawa, ndo riziki yao ambayo Mungu aliwajalia, nawapongeza sana. Kwa hiyo Tanzania kwanza, mengine yanafuata baadaye kakaangu.
Nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, nyoka bebi kwenye tenga na nyoka funiki kwenye tenga kakaangu.